إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. روى الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قالوا: ما الغرباء يا رسول الله؟ قال: قوم صالحون قليل في ناس سوء كثير، من يعصيهم أكثر ممن يطيعهم. وصح عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سئل عن الغرباء فقال: الذين يصلحون إذا فسد الناس. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika aya tuliyoisoma ya suratu Hud aeleza kuhusu wale wachache katika umma waliopita ambao walikuwa wakiamrisha mema na kukataza maovu, kuwa wao peke yao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa kutokamana na adhabu aliyowaadhibu umma waliopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza alama za kiyama awaambia masahaba wake: bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu ulianza kuwa ni kitu kigeni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa. Hawakuamini mwanzo pamoja na yeye isipokuwa watu wachache. Ikawa ni jambo gani watu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha baadaye Uislamu ukapata nguvu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: wasayaudu ghariban kama bada, na Uislamu utarudi kuwa kitu kigeni kama ulivyoanza. قال الإمام الأوزاعي رحمه الله Ta'ala, ama innahu ma yadhhabu al-islam walakin yadhhabu ahlu as-sunnah hatta la yabqa fi al-balad illa al-wahid minhum. Maana hii hadith sio kuwa Waislamu wataisha, la, lakini wataondoka wafuasi wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi cha kuwa hawatabakia katika nchi isipokuwa pengine mtu mmoja. Fatuba lilghuraba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kufaulu kwa kila njia kwa wale watakaokuwa wageni siku hiyo. Qalu wa mal ghuraba, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao wageni ni akina nani? Qala qaumun salihuna qalil, ni watu wema wachache. Fi nasin su'in kathir, baina ya watu wengi sana waovu. Man yasihim aktharu mimman yuti'uhum, wale wenye kuwaasi ni wengi zaidi kuliko wale wanaowatii. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في الغرباء: هم الذين يصلحون إذا فسد الناس, ni wale ambao hujitengeneza na kufuata njia ya sawa wakiwaona watu wamepotea. Katika hadithi hizi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewagawanya hao wageni vigawanyo viwili. Kuna wale ambao huifuata njia ya sawa wakabakisha hilo jambo katika nafsi zao, wakawawacha watu na upotofu wao, na kuna wale walinganizi wanaolingania watu katika njia ya sawa, na hawa ndiyo daraja yao iko juu zaidi. Ibadallah, Uislamu uliendelea kuwa na izza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja fadhila za hawa watakaokuwa wageni siku hiyo, masahaba wakashangaa ajiri yao ilivyokuwa kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innakum tajiduna ala alhaqqi ansara wa hum la yajiduna ala alhaqqi ansara, nyinyi leo mwapata watu wa kunusuru katika haki mliokuwa nayo, lakini siku hiyo wao hawatakuwa na wa kuwanusuru katika haki watakaosimama nayo. Ibadallah, sababu zilizopelekea kwa hawa watu kuwa wageni ni mbili: الشبهات والشهوات. فعن معاوية رضي الله عنهما قال: قام فينا النبي صلى الله عليه وسلم فقال، معاوية رضي الله عنهما سيما alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yetu akatuambia, inna ahla alkitab min qablikum iftaraqu ala 72 firqa, wale waliopewa vitabu kabla yenu waligawanyika makundi 72. Wa inna hadhihi almilla sataftariqu ala 73 firqa, 72 fi an-nar wa wahida fi al-janna wa hum al-jamaa. Rawahu Abu Daud wal Hakim wa ghayruhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umma huu utagawanyika makundi 73, yote ni motoni waliyadhu billah, isipokuwa kundi moja peke yake. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manake wapo katika watu wakisomewa hadithi kama hii watatoka waseme, tizama, washawatia watu wote motoni wakajiweka wao ndani ya pepo. La wallah, hakuna anayejua nani atakayeingia peponi wala motoni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni hukumu aliyoitoa Al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hatuna budi isipokuwa kuyasema maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulluha fi an-nar illa wahida wa hiya aljamaa. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema, hum ala ma ana al-yawma alayhi wa ashabi, hawa watakuwa kama nilivyo mimi leo pamoja na masahaba wangu. Pia katika sababu iliyopelekea hawa watu kujiona ni wageni ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Bukhari min hadithi Abd الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال: والله ما الفقر أخشى عليكم ولكن أخشى أن تفتح عليكم الدنيا أو أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. الشهوات. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallahi si umaskini nawaogopea, nawaogopea Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia katika dunia kama alivyowafungulia waliokuwa kabla yenu, kisha mtashindana kwa ajili ya dunia kama walivyoshindana wale wa kabla yenu, na hii dunia itakuwa ni sababu ya kuangamiza kama ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، baada ya kujua sababu zilizopelekea hao watu wema kuwa ni wageni katika mwisho wa zama, yataka tufahamu kuwa watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala atawaokoa kutokamana na hizi sababu mbili. فعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خذلهم أو خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم ظاهرون على الناس. رواه الإمام مسلم. لا تزال طائفة, hakitawacha hiki kipote, bimaana hiki kipote kilikuwapo tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitabakia ila qiyam saa, ala alhaqi dhahirin, wakiwa katika haki ni washindi, imma bisayfi wa imma bilhujjati walilm, imma kwa upanga wakiwa wana nguvu na uwezo, na ikiwa hawana nguvu na uwezo basi ni kwa ilmu na hujja. Wallahi ahlul batil la yaqumuna fayurudduna alhujjata bilhujja, watu wa batil hawawezi kusimama mbele ya hiki kipote katika kurudisha hujja kwa hujja. Wa inma yarudduna biumurin ya'rifunaha hum, inma hum kama qala Allah fi almunafiqin bal hum qaumun yafraqun law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhala lawallaw ilayhi wa hum yajmahun la yadurruhum man khadhalahum, hawezi kuwadhuru yule atakayewaangusha wakati wahitaji nusra yake waliokuwa pamoja na yeye, au khalafahum, wala hatawadhuru yule anayewakhalifu. Hii ni ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila aliye na haki ana yaqini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru dini yake, wala hakuna yeyote anayeweza kuwadhuru hatta yati amru Allah wa hum dhahirun ala an-nas, mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa bado ni washindi juu ya watu wote. Rawa al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sayati ala an-nas zamanun as-sabiru ala dinihi kalqabid ala al-jamr, utawajilia watu wakati Yule atakayesubiri kushikamana na dini yake kisawasawa atakuwa ni kama ameshika kaa la moto, ni moto sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza katika hii hadithi kuwa na subra katika ile haki uliyoshikamana nayo. Leo Ahlu Sunnati wal Jamaa wazungumza wazi, hii halal, hii haram, hii sunna, hii bid'a, huyu mubtadi', huyu sunni. Hili jambo la waudhi wengi katika watu, wengi katika watu, bali kufikia anta shadadta alaina, kila kitu haram, kila kitu bid'a. Wallahi hakadha akhbarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, as-sabiru ala dinihi kalqabid ala al-jamr, mwenye kusubiria na kushikamana na dini yake siku hiyo atakuwa ni kama aliyeshika kaa la moto. يقول سعد بن عبد الله التستري رحمة الله تعالى عليه: عليكم بالآثر والسنة، شكمانين آثر نسنة زمتوم صلى الله عليه وسلم، فإني أخاف أن يأتي عن قليل زمان، mimi naogopea itakuja baada ya muda mchache zama. Idha qala ar-rajul أو إذا حدث إنسان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر باتباعه، akisimama mtu akawaamrisha watu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhalluhu wa nafaru anhu watabarra'u minhu wa adhalluhu wa ahanuhu. Itafikia wakati atakuwa mtu akiwaamrisha watu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuwa dhammuhu, watamponda na kumtaja kwa ubaya, wanafaru anhu, na wakaimiza watu wasiwafuate wala kuwasikiliza. Kisha akasema watabarra'u minhu, na watajitenga na yeye mtu kama huyu mpaka atauhisi ule upweke kisawasawa. Qila li Abdullah ibn al-Mubarak, hadha ar-rajul alladhi haza kull khisal al-khair, huyu bwana ambaye aelezwa katika tarehe yake kila jambo la khairi alikuwa nalo, ameshindwa na masahaba kuwa hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qila lahu ala tahissu bilwahsha, hujihisi kuwa pweke wewe? Qala kaifa ahissu bilwahsha wa ana ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi daiman, vipi mimi nitasikia upweke na mimi niko na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake daima daima, asoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, asoma athar za masahaba. Vipi mtu kama huyu atakuwa na upweke? Wallahi law araftum ma li ahli sunnati wal jamaa min rahatin fi qulubihim, law kama mngelikuwa mwajua ile raha wanaohisi ahli sunnati wal jamaa ma'a faqrihim wa qillati zadi fi aydihim, wallahi lajaladuna bisuyuf. Lakini ni raha katika halqa ilmiya, watu watano wa sita yatosheleza. Alhamdulillah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri na'am. Mtu mmoja akiongoka kwa ajili wewe umemlingania, ni neema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila kubwa. Ibadallah, naishu fi zaman kathura fihi alghurba, twaishi katika zama ambao ugeni umekuwa sana baina ya Waislamu wa ahlu sunnati wal jamaa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fasbir inna wa'da Allahi haqq wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wallahi law taraka an-nasu دعوة الناس إلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم لقام ولو عاميا وصرخ في وجوه المبتدعة ولنصره الله سبحانه وتعالى. لو كما watu wataiwacha hii da'wa ya sunna, wallahi Allah hawezi kuiondoa hii da'wa. Hakuna yeyote katika binadamu anayeweza kuiondoa. Yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim ويأبى الله إلا أن يتم نوره Hakuna yeyote anayeweza kuizima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yote yataka kusubiri kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sabiru ala dinihi kalqabidu ala al-jamr. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
من دل على خير ففعله المدلول فللدال مثل أجر الفاعل.